Bernard, watu wanataka kujua baada ya michezo miwili ya Polisi na Coastal Union, nini ambacho kinaendelea kwa upande wako wewe kama mchezaji na timu kwa ujumla?
Wewe ni matatizo sana. Mbona unaongea Kiswahili?
Kiswahili ndio lugha ya taifa.
Eh. Lugha ya taifa, mimi sio Mtanzania.
Wewe si unataka kuwa raia wa Tanzania?
Lakini hatutaki.
Si tunataka. Tumeshaanza kufanya taratibu za kukupa uraia.
Ndio. Nipo tayari, lakini how do I say it? Nipo tayari kuhesabiwa.
Uko tayari kuhesabiwa? Jana si umehesabiwa?
Bado, bado, bado.
Ndani ya siku 7 utahesabiwa. Hebu waambie mashabiki wa Yanga nini ambacho kinaendelea kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata dhidi ya Azam.
I think everyone is getting himself prepared. Everyone is getting ready for the game ahead. That is why we are here. We were thinking that we were going to get some days off, but because of the high intensity of the game, we need to get ourselves prepared. That's why we are here this morning.
How do you describe the game against Azam? How do you expect it to be?
Yeah, it's going to be a big game, but Yanga is a big club with so much quality and big players who are ready for anything. So I don't think it's a problem for the team because everyone knows what it has to be, a game between Yanga and Azam. So everyone is getting ready for that.
After Azam game, I think we are going to have 3 days before we start our Champions League campaign this season against Al FC from South Sudan. What can you tell our fans about the Champions League game?
I think Yanga is already champions for the nation. So for now, their main objective is to do well in the African Championship. So that game is a game that is very important to everyone in the club. So we are all aware of how important the game is. So it's going to be something that we need to fight for so that we can get to the group stage.
Thank you.
Welcome.
Nikiripoti kutoka mazoezini, mimi ni meneja wa Yanga.